Itakumbukwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba juzi Jumatano kiliwasili jijini Abuja nchini Nigeria tayari kuwavaa wenyeji wao Plateau United ya nchini humo katika mechi ya kwanza ya hatua ya awali ya ligi mabingwa barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa awali kabisa wa ligi mabingwa barani Afrika. Draw iliyochezeshwa pale nchini Misri na kumpata mpinzani wake Nigeria, na tayari wako vizuri. Mchezo unachezwa kesho siku ya tarehe 29 Jumapili. Je, upo tayari? Najua uko tayari. Karibu sana katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter, lakini pia unaweza kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye hapa Dream Online TV. Jumapili hii Simba inatarajiwa kuvana na Plateau United, kisha timu hiyo kurudi kati ya Disemba ama kurudiana kati ya Disemba 4 au 6. Itakuwa ni Disemba 6 pasina shaka mwaka huu jijini Dar es Salaam kunako uwanja wa Benjamin Mkapa kusaka nafasi ya kuingia hatua ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa ya kwa ngazi ya club. Akizungumza moja kwa moja, katibu wa Simba Arnold Kashembe amesema kikosi chao cha wachezaji 24 kilisafiri salama kutoka jijini Dar es Salaam hadi Ethiopia ambako kilipumzika kwa muda kisha juzi asubuhi kuelekea Nigeria. Maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Plateau United yalishakamilika tangu kikosi hicho kilipokuwa hapa. Mwalimu ameandaa mikakati yake ya ushindi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kupata alama tatu ugenini, lakini kikosi hicho kilitua Addis Ababa Ethiopia kwa ajili ya kuunganisha ndege ambayo kililala pale kwa asubuhi na kuelekea Nigeria kukiwa na salama na kufika mchana wake ambako maandalizi yapo vizuri kwa upande wa uongozi kuhakikisha kwamba inarudi na ushindi hapa nyumbani Tanzania. Hao ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakiwa na wawakilishi wenza dhidi ya Namungo kwenye michuano ya klabu bingwa kwa maana ya kimataifa. Lakini pia kikosi kilitua, mara baada ya kutua wachezaji wenyewe pia ni kama wamekula kiapo na kukubaliana na kile ambacho kitakwenda kuchukua nafasi na ambako kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumapili. Wachezaji wa Simba wamekula kiapo cha kuibuka na ushindi wakiwa ugenini. Hii ni mara baada pia ya kuonesha nia ya dhati ya moja kwa moja ya kwamba tena kupambana na kuhakikisha anapata ushindi. Rasto Nyoni ambaye ni beki wa kikosi hicho amesema tunahitaji kufika mbali katika michuano hii. Tunakumbuka tulivyotoka msimu uliopita, hivyo tupo tayari kuona jambo hili likitokea tena msimu huu. Tunahitaji kupambana zaidi na ushindi ndio malengo yetu. Naye beki mwingine wa kati wa kikosi hicho Ibrahim Ame ambaye kwa hakika ametokea katika klabu ya Coastal Union msimu uliopita amesema kuibuka na ushindi ugenini itakuwa ishara nzuri kwao katika michuano ya kimataifa na itakuwa ni njia moja wapo nzuri zaidi ambayo itaonesha ni wapi wanapostahili kuelekea. Anaeleza kwamba ugenini katika mpira huu kuna maana nyingi sana, hatutaki kupoteza mchezo wetu. Sidhani pia kama kuna mwana Simba yeyote ambaye atafurahi kuona timu imepoteza. Sisi kama wachezaji tutahakikisha tunapambana ili kupata ushindi tukiwa ugenini ambao utakuwa na faida kubwa kwetu, amesema mchezaji huyo Ibrahim Ame ambaye ni mashindano yake ya kwanza kimataifa na akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba kusafiri nje ya Tanzania. Lakini mshambuliaji nahodha wa Simba John Raphael Bocco amesema kwamba wamesahau matokeo yao yaliyopita kwenye ligi waliposhinda goli 7-0 dhidi ya Coastal Union, na sasa akili zao zote zimeelekezwa kwenye mchezo wao dhidi ya Plateau United. Msimu uliopita timu yetu ilifanya vibaya katika michuano hiyo baada ya kutolewa katika hatua za awali dhidi ya UD Songo. Hivyo msimu huu hatutaki ijirudie tena. Tunafahamu msimu uliopita mashabiki walichukizwa na kutolewa mapema. Hivyo safari hii tumefanya maandalizi mazuri ambayo yanakwenda na usajili bora. Imani yetu kubwa ni kufanya vizuri. Hiyo ndio imani kubwa ya Kapteni John Raphael Bocco, mbeba maono wa timu, ambaye kwa kiasi kikubwa anazungumza kwa niaba ya wenzake, na ndiyo maana wenzake wote nimewanukuu awali kabla yake yeye akieleza kuhusiana na ule uwepo kwa maana ya kile ambacho anataka kuweza kukifanya katika michuano hiyo ya kimataifa dhidi ya Plateau United wakiwa ugenini kunako uwanja wa New Jos pale jijini Jos, ambako tayari Simba wametua mara baada ya kuwa pale Abuja kwa muda mrefu, kwa maana ya safari ndefu na kile ambacho walitoka pia Tanzania, maana yake waliondokea Arusha na wakaelekea moja kwa moja Addis Ababa pale Ethiopia, wakachukua ndege nyingine ambako mara baada ya hapo walielekea Pale Abuja ambako walifanya mazoezi kwa siku moja na nusu. Baada ya hapo wanasafiri sasa kuelekea New Jersey ambako kuna mita kama 300 nadhani walieleza, na hivyo ni parefu. Walitumia ndege pia kuelekea katika uwanja huo ama katika makazi hayo ya New Jersey ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Yote kwa yote, naamini Simba wamejipanga vizuri kuweza kuwapa Tanzania raha, kwa maana unaofahamu hawa ni wawakilishi wetu kimataifa, na hivyo pia wanastahili kuweza kutuwakilisha vyema kama taifa na mengine mbali mbali. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba tunafahamu fika kuhusiana na maandalizi ambayo wameshakwisha kuyafanya kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tukifahamu vizuri kwamba ni kipi ambacho wanastahili kwenda kukifanya kiwa ugenini ili kuepukana na matokeo ambayo yanaweza kuondoa kwenye reli mapema. Wekundu hawa Msimbazi Simba wamefanya ama mara baada ya kufanya mazoezi, kwa maana ya kikosi hicho kilisafiri mchana ambayo kiliondoka na ndege jijini Abuja, Nigeria kuelekea mji wa Jos ambako ndio utachezwa mchezo wa ligi mabingwa dhidi ya Plateau United ambao utapigwa siku ya Jumapili, yani kesho Novemba 29, 2020 kuanzia saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria, saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania, ambako mchezo huo pia utarushwa na Azam Sports HD. Moja kwa moja utakuwa ukishuhudia pambano huo hapo moja kwa moja ndo pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania walio wengi, wale wanaoitakia mema na wale wasioitakia mema pia, wengi wao wanasubiri kuweza kushuhudia na kuona kipi ambacho kwa kiasi kikubwa wekundu hawa Msimbazi Simba watakifanya kwenye mchezo huo, ambako wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba usiku huo walikuwa wakipata chakula katika hoteli hiyo moja iliyofikia kwa pamoja, huku akionekana kocha wao pia akiangalia kila mmoja wakulaje kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa, mambo yanakaa kama ambavyo ilipangwa. Na hivyo ndivyo ambavyo kila mmoja wetu ana hamu na kiu ya kuweza kuishuhudia Simba, ambako tarehe ya mchezo nimekueleza ni kesho tarehe 29. Baada ya hapo tutashuhudia moja kwa moja kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambacho kiliondoka moja kwa moja ambako ulipoweka kambi na kuifuata Plateau United katika mji wenye makao yake huko New Jersey. Ni umbali wa zaidi ya kilomita 300, sio mita, kilomita 300, ambako wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika watarajiwa kusafiri ili kuweza pia kufika na wapinzani wao watakaocheza nao Novemba 29, mchezo huo wa awali kabisa ambako Simba walipaa na ndege kutoka pale chopa kutoka Abuja mpaka New Jersey ama pale katika jiji la Jos ambako ni kama kilomita 300 kwa njia ya barabara. Lakini balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana amekuwa kati ya watu waliotilia mkazo swala hilo la kutumia usafiri wa ndege. Balozi huyo pia amesema kwamba anaamini timu hiyo itafanya vizuri kikubwa, wapambane wakisha wanarudi na ushindi hapa nyumbani Tanzania. Ujue tunao mabalozi wetu katika mataifa mbalimbali. Sasa tunaye Dr. Benson Bana ambaye aliwapokea na kueleza kwamba ni vyema akatumia ndege kutoka Abuja kuelekea pale Jos ambako ndipo ulipo uwanja wa New Jos wanaotumia Plateau United. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo